Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Kwa mara nyingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, wakati mzuri kabisa tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Kwa siku nyingine tena umetulia tulivu kabisa ukisubiri kuweza kupata taarifa hii ambayo nimekusogezea kwa sasa. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, siku zinazokuwa zinafuata, wewe utakuwa unaweza kupata taarifa moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika kona hizi kona hizi kutafuta taarifa. Taarifa inakwenda kufikia wewe kwenye simu yako bila kuanza kutafuta huku na kule. Fanya hivi sasa hivi kuwa wa kwanza ama kuweza kuwa unapata ujumbe, yani notification kwenye simu yako ikiweza kukueleza ya kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri. Wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kupokea ujumbe kwenye simu yako ama notification ikikwambia kwamba kuna taarifa mpya. Fanya hivyo sasa hivi ili uendelee kupata taarifa. Maoni yako pia ni muhimu, ukiweza kuniachia hapo kwenye upande wa comment ukinieleza wewe umesomaje taarifa hii na pia ungependa nini ambacho kingeweza kubadilika na nini maoni yako kwenye sakata hili ambalo nalizungumzia sasa hivi. E bana, unafahamu kuhusiana na klabu ya Dar Young African, mabingwa wa ligi ya mabingwa, watetezi katika ukanda huu wa ligi ya Tanzania bara na kimataifa, unaweza kusema kwamba ni wawakilishi, sio mabingwa, ni wawakilishi wa klabu wa huku Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako kwa usiku wa jana uliweza kushuhudia Yanga walipoweza kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns kule Pretoria mjini katika nchi ya Afrika ya Kusini, ambapo ulishuhudia gemu hiyo ikiweza kumalizika suluhu ya ben suluhu, lakini kulikuwepo na utapeli ambao uliweza kufanyika, utapeli wa wazi kabisa. Yani kama ukuwahi kushuhudia mtu akitapeliwa, basi katika maisha yako jua kwamba kilichofanyika katika mchezo wa jana wa Yanga na Mamelodi ule ulikuwa ni utapeli wa wazi kabisa, ambao kama maisha yako hujawahi kushuhudia mtu akitapeliwa ama kuzurumiwa, ile ndio ilikuwa inaitwa dhuluma ya wazi kabisa. Hata kocha Miguel Gamondi walipomaliza, alipokuwa kwenye kikao na waandishi wa habari, kwanza kabisa aliwapiga marufuku wasiweze kumuuliza swali hata moja, huku akieleza kwa uchungu mkubwa sana namna ambavyo mwamuzi alivyofanya dhuluma na wala hakuweza kutaka kuweza kupepesa macho, huku macho ya VAR yalikuwa akiweza kutizama wachezaji wa Yanga tu pekee pindi ambapo wakiweza kufanya faulo, wakitaka kujiridhisha mara kwa mara waone kama inaweza ikawa ni red card, waweze kutengeneza nafasi ya Mamelodi kuweza kufuzu katika mchezo huo. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo game hiyo aisee, Mamelodi Sundowns hawakustahili kabisa kwenda kutinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa baada ya goli la Stephane Aziz Ki kuweza kukataliwa na VAR. Sio VAR, hata kwa macho yako mwenyewe ukiweza kulitizama, tafuta video, rudia mara kwa mara, utaelewa nini ambacho nakwambia kwamba dhuluma iliweza kuwa ni ya wazi, kwa sababu hata marefari duniani wameweza kulizungumzia sakata hili wakisema ya kwamba ule ulikuwa ni uzurumaji ambao ulipaswa kuweza kukemewa kabisa. Na hivyo Yanga wanalishughulikia, hawajaliacha hivi hivi. Nimeona wameweza kuandika barua kupitia wakili wao au mwanasheria wao Bwana Patrick Simon ameweza kuandika barua nzito kweli kweli kuelekea shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwa sababu wanashirikiana CAF na kwa sababu rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Motsepe na bwana hapa nazungumzia na klabu ya Mamelodi Sundowns ni familia, basi wanaweza wakaipuuza barua hiyo, lakini sisi kama Tanzania tumeshatuma barua yetu kupitia Simon Patrick kwenda kuwalalamikia na kutaka waweze kulishughulikia. Sasa ukiachana hiyo story kubwa, kuna story nyingine ambayo ipo na imekuwa ni trending sana kuhusiana na Stephane Aziz Ki juu ya yeye kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Young African. Pengine nimekushtusha kuweza kukwambia hivyo kwa sababu pengine ukutarajia kuhusiana na taarifa hii, na mara nyingine unapotoa taarifa kama hizi watu wengi wanakimbilia kusema kwamba ni uongo ama ni nini, lakini kwa kile kinachoonekana, mara nyingi mpira waga una tetesi nyingi ambazo zinazuka, lakini hii ni tetesi ambayo inaonekana kwa wazi kabisa. Stephane Aziz Ki wakati anamaliza kuhusiana na mtanange huu aliweza kufunguka akawa anasema wakati anakuja Yanga kuna mambo yalimshawishi kutoka kwa Engineer Hersi na mipango ya klabu hivyo kama hajatimiza hawezi kuondoka. Ndo kauli ambayo ameweza kuizungumza, huku akiendelea kusema ya kwamba kwake pesa sio tatizo na sio kipaumbele cha kusaini kwenye timu, bali kuna mambo huwa Yanga huwa anayangalia na ndiyo maana aliweza kusaini timu ya Yanga na sio kwingine. Hapa namuunga mkono kwa maana hakutegemea kama angekuja Tanzania kwa vilabu vilivyokuwa vinamuhitaji. Miamala yao ilikuwa ni mizito kweli kweli. Usimuone Aziz Ki amekubali kuja Yanga. Mwisho kabisa anasema hawezi sahau wema na upendo ambao amekuwa akioneshwa na wananchi tangu siku ya kwanza anafika nchini. Maneno kikubwa sana haya ambayo ameweza kuyazungumza mtaalam Mwijaku anakuambia kwamba mtu wa maana kabisa huyu. Sasa kwa wataalamu wa crisis management and communication, hapa Aziz Ki anacheza kama Messi, yani ana uwezo wa kuwapindua na kuwaleta hivi. Kwa kile kilichoonekana kwake na kocha wa Mamelodi Sundowns kwa michezo miwili kinaanza kutilia mashaka sana, kwa sababu mchezo wa kwanza aliweza kumsifia sana Stephane Aziz Ki, na sio kumsifia, aliweza kumfuata na kuweza kumpongeza. Si lilikuwa ni jambo la kawaida tu, lakini pia katika mchezo huu wa pili ameweza kumsifia pia Stephane Aziz Ki, na sio yeye tu, mpaka wachezaji wa Mamelodi Sundowns wakina Mokwena wameweza kumsifia pia Stephane Aziz Ki kwa namna ya uchezaji wake na kuweza kumwambia kwamba ni mchezaji mzuri, yuko sehemu sahihi. Sasa hiyo ni kama kutuliza zongo tu lililokuwepo, hata kama mbele yatakuwa tofauti, lakini ilikuwa lazima kujibu kwa shabiki yake ambaye aliweza kumwambia kwamba sasa alimtumia kupitia ukurasa wa Instagram na kumwandikia kwamba sasa naweza nikalala, ila usiondoke mpaka umetupa medali ya CAF Champions League. Sasa Master Aziz Ki akaja kumwambia kwamba mimi siondoki kwa sababu bado sijatimiza yale malengo yangu ambayo nilikubaliana na klabu ya Young African ambapo ni kuwapa ubingwa. Sasa kwa hiki ambacho kinachoonekana, pengine Stephane Aziz Ki anaweza akaondoka kwa sababu kwa kile kinachoonekana combination yake na kocha wa Mamelodi Sundowns imekuwa ni kubwa sana kiasi kwamba inashtusha, inaleta maswali. Mokwena, kocha wa Mamelodi Sundowns, anaonekana kuvutiwa zaidi na Stephane Aziz Ki. Pengine tutarajie lolote linaweza likatokea pale Jangwani, kwa sababu Stephane Aziz Ki mpaka sasa hana mkataba na klabu ya Young African ukimalizika huu, yani nikimaanisha ya kwamba mwisho wa msimu huu mkataba wa Aziz Ki unamalizika na haja saini mkataba mwingine. Tegemea kuweza kusikia lolote.